Tumebakisha siku kadhaa tuende katika kipindi cha lala salama. Tarehe 9 ya mwezi huu ya mwaka huu ni tarehe ya kuleta ukombozi pwani na Kenya nzima kwa jumla. Na mimi nataka niseme hivi, nikimalizia kwa sababu ya muda. Nataka niseme hivi, sisi safari hii hatutakubali mkono wowote wa serikali wa kutaka kuiba kura zetu. Nataka kumwambia Regional Commissioner Elung'ata na Otieno yale ambao wanapanga wakati wa kupiga kura, sisi tunajua na tutakaa macho, tutahakikisha uongozi unatolewa na wananchi wazalendo wa Kenya, wachague rais ambaye wanataka. Si nyinyi mtampigia kura William Ruto? Mtampigia kura William Ruto? Wangapi watampigia? Alafu nataka kumwambia, haya tutulie, tutulie hapo. Nataka kumwambia Uhuru Kenyatta, si ako hapa Mombasa? Si mnajua ako hapa? Si mnajua ako hapa Mombasa? Nataka kumwambia Uhuru Kenyatta, wewe ulisema sisi na ukasema naibu wa rais anaongea uongo kuhusu bandari. Leo tunataka kukuambia wewe kama mwenyekiti wa Azimio utueleze hiyo bandari mutairegesha kutoka wapi. Leo sisi tunataka kukuambia wewe Ali Hassan Joho Katerina, umesema ya kwamba ukikuwa waziri wa ardhi utaregesha ekari 1500. Sisi tunataka kukuambia uanze na ekari 30,000 ya Uhuru Muigai Kenyatta. Mumenisikia kweli nyinyi? Mumenielewa? Mumenielewa? Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Tunataka Uhuru Kenyatta atuambie ile ardhi ekari 30,000, atuambie ameipata vipi na ni kwa nini Wakenya wanakaa maskwota. Tarehe 9 mwezi wa 8 tutahakikisha hawa watoto wote wa Hasla wako na mahali ya kukaa na wako na nyumba ya kuishi, kwa sababu mtu mmoja hawezi kula nchi peke yake. Si namna hiyo? Tuko pamoja. Tumwambie Uhuru Kenyatta kwenda. Tumwambie Uhuru Kenyatta kwenda. Mwambie tumechoka. Tumechoka. Mombasa oye!